Kama hii kiti itapotea.
Betut nekimeche Arap Ruto.
Hiyo kikale uliongea hapa nilisikia.
Tumekaa na Riggy G sana na wanaenda tukipanga maneno mingi ya hii dunia, na aliniambia nikifika hapa niwasalamie sana.
Wacha mimi niseme namna hii. Wacha mimi niseme namna hii. Unajua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Hii mimi siwezi kubali. Siwezi. Ama nyinyi mmekubali?
Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mengi, yani mimi na saa zingine hata nakaanga hivi naambianga tu Mungu asante.
Nitaita nyinyi wawili. Na sitaita nyinyi Nairobi, pale kwangu Nyeri. Chini ya mlima tukiangalia mlima.
Kwanza kama hata ile serikali ya Uhuru haikuniua, mtu mwingine hawezi niua. Yeah.
Anybody who underrates the intelligence of the mountain people will be sorry because you've been shocked. These are people who are bright.
Mimi nimesikia kwamba mnasema ati huyo Nyoro tumfukuze. Sasa nyinyi mmechelewa kwa sababu huyo Nyoro, kwani mlikuwa mnafikiri mimi nilikuwa nafanya kazi gani last year? Huyo Nyoro nishamfukuza tayari, ameondoka.
Tumekuwa tukikuheshimu hata wewe mwenyewe ukidhulumu sisi. Na ndio maana sisi hatujawahi enda pahali popote tunatukana wewe ama kuongea mabaya kuhusu wewe. The only thing we do is to tell you the truth. And therefore, Mr. President, ukisema tusikuulize maswali ya the high cost of living,
They are intelligent and they have their pride. They are hardworking and they just look and stare. And sometimes people think they are daft and they are not.
Ati sisi tunasaidiana na wewe kwa hiyo serikali tunafaa tukwambie kwa siri. Rais, tunakuonea wapi kwa siri? Sisi hautusikizi. Wengine wetu hata ukiwa kwa mkutano ukituona unatoroka. How are we going to tell you ile mashida wa Kenya wa Murang'a na wa Kenya yote wanapitia?
Lakini mjue nyinyi mko na bahati kubwa sana. Hii serikali, na nataka nisemee hapa. Si nyinyi wengi ambao kupigia hii serikali, lakini nataka nisemee hapa. Hii serikali kama sio wa Kikuyu, hii serikali haingekuwepo. Na kama kuna wenye hii serikali number 1 sio Wakale, number 1 ni Wakikuyu.
So mimi niseme namna hii. Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president. Sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea. Ninakula na ninakunywa.
Ukiona William Ruto akikaa hapo akipanda ndege akifanya nini? Watu wenye walipatia hii serikali hii ni Wakikuyu wa Central. Wasasi yenu, si ndio? Alafu watoto wakapotea. Sasa watoto wanarudi nyumbani. Ama ni aje? Kwa sababu hii serikali ni kwa hiyo tuambiane ukweli, kwani tunadanganya? Hii serikali ilitengenezwa na Wakikuyu. Ndio Wakale wakafuata.
Few people who have proximity to the president wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima.
Lakini sasa tumesema tunaunganisha Kenya mzima. Hataki kuacha mtu nje.
Mimi nilikuwa DO hapa, nimepanda, sasa mimi ni deputy president. Si ndio? So watu wajue iko Mungu mbinguni. Na kila mtu kwa hii dunia ako na nafasi yake.
Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi.